Jinsi crypto ni nini na jinsi ilivyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunaendelea na somo lile lile kabla hatujamalizana na vitu vingine. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaangalia masoko ya sehemu gani ambazo mtu unaweza kwenda kupata hizi crypto coin zako. Kwa sehemu moja hapo ni hii hapa, inaitwa Coin Market Cap. Na kwa sasa hivi ndio sehemu kubwa ambayo karibia coin nyingi sana ambazo unazihitaji kwenda kunani kuzinunua na kunini, unakuja kuangalia. Yaani hii ni sehemu ya soko ambayo hawanunui, lakini kuna function ipo humu ya kununua, ila utakiwa ununue huko. Kuna sehemu ya kuexchange. Yes, kuna sehemu ya kuexchange. Kwa hiyo kama hapo ukiangalia utakuja kuona kwa mfano huku juu inakuonyesha hizo hapo crypto zipo 20,000, exchange zipo 500 na market cap ni kama bilioni 870 kwa sababu saizi coin nyingi zimeshuka. Kwa hiyo unaona hapo karibu kila kitu ambacho kinaonekana. Na coin zetu ndo kama hizi ambazo zinaonekana huku. Hapa kuna Bitcoin, kuna Ethereum, hiyo XRP, Solana, kwa zipo nyingi. Yaani zinaenda mpaka huku chini. Ukurasa wa kwanza ni top 10. Kwa zinakuja hapa. Hii ni eti top 10, top 100, yani 100 bora. Kwa hiyo unaona zinaenda mpaka huko chini. Kwa hiyo zipo nyingi sana. Na kila coin ina nani, ina namna yake ya jinsi inavyofanya kazi na jinsi ya kununua na vitu vingine kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye hizi coin. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye ukurasa wa pili ambao kuanzia coin za 200 na kwenda mbele. Unakuta hapa nako kuna nani nyingine. Naona hii hapa imekuwa slow kidogo, lakini kwenye mbili manake itakuwa ni 102 na kuendelea. Zinaenda mpaka coin nyingi nyingi. Haimaanishi kwamba kwenye ukurasa wa kwanza basi hizo coin za hapo ndo nzuri kuliko hizo zingine. Sorry. Maana yake tu ni kwamba kwa sasa hivi zenyewe ndo zimepata umaarufu, lakini kuna muda mwingine zina uwezo wa kupungua. Kwa mfano, kuna coin ilikuwa inaitwa Luna, ilikuwa ni coin kubwa sana, lakini sasa hizi hata kwenye ukurasa wa pili haionekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilipata shambulio ikanani. Lakini kwa saizi kama hapo mnavyoona, kuna hii hapa inaitwa Terra Classic. Unaona? Hii ndo kama nani yake ya Luna, ambayo hii ni USDC, ilikuwa ni USDC ndo ilipungua sana kiasi. Kwa hiyo unakuja kuona, lakini saizi ndo wamekuja kuiweka angalau hapo juu, lakini ilikuwa sehemu za juu sana, lakini ndo hivyo kama hivyo. Kwa hiyo sio lazima coin zote ziwe hapo. Kuna zingine unazikuta hapo, zingine unaweza usizikute ziko hapo. Na zote zina kazi tofauti tofauti. Lakini njia ambayo ipo na ambayo watu wengi tuseme ambayo tumeizoea na ambayo tunaangalia ni kwamba tunachoangalia sisi sana, hatuangalii hiyo coin inafanyaje kazi na nini na nini. Sisi tunachoangalia, je, hii coin ni legit project? Ni project ambayo tunaweza tukawekeza hela yetu, na kama tukiwekeza tunaweza tukachukua muda gani wa kuweza kupata nini returns yetu ya kuweza kuzidisha mara 10 mpaka mara 20 au mara 2, inategemea na wewe mwenyewe umeweka strategy gani ya. Kwa hiyo ukifika hapa sasa utabonyeza hapo juu kwenye hiyo sehemu mkono wa kulia, utaingia hapo utabonyeza, ukikliki zitakujia option ambazo zitakuletea kuhusiana na hizo coin zako. Kwa mfano kama hapo, kwa ukiangalia hapo juu kuna cryptocurrency, kuna hizi cryptocurrency, kuna exchange, sehemu zile ambazo watu wanaenda kununua, kuna NFT na tangible token na hizi zingine huko ambazo zinaendelea. Kuna zingine hazina umuhimu sana kwetu. Kwa ukiingia hapa kwenye hiyo exchange, hii sehemu ya exchange hapa, tukiingia cryptocurrency not exchange, unaona kuna ranking, recently added categories, spotlight, gainers and losers, global chart. Kwa hiyo kwa mfano ranking ni kama kule sehemu ambayo tulikotoka, hakuna issue sana, haina issue sana kwetu.
Ranking recent added ni zile project ambazo mpya zinazoongezeka. Gainers and losers ni zile coin ambazo kwa siku zimepanda na zimeshuka. Kwa mfano tunaweza tukaingia gainers and losers tukaangalia kuna coin gani ambazo zimepanda na kushuka. Kwa hapa utakuta sio maana yake coin zilizoko hapa ni za nani, hapana. Umeona? Umeona kuna hizo hapo Swaji sijui kuna hiyo nini. Kwa hizi ndo zimegain. Kwa tunaweza umeona? Kwa mfano kama hapo ukiangalia ndani ya masaa 24 hii imegain mara 3957. Hiyo ya pili imegain mara 611, hii 112. Sasa hizi nyingi kwa nyinyi wote mnaona nini? Mnaoanza, siwashauri muingie hizi. Ili hizi unaweza kuona zimegain, mara nyingi unaweza kukuta kuna watu, kuna vitu fulani vinaitwa pump and dump ndio wao wanazichezea. Na sometimes inawezekana ikawa coin mpya, lakini ukiona imepanda hivi sana usiingie, maana yake ukiingia unaweza ukala za uso. Sisi tumecheza nazo sana hizi, lakini hazina returns hiyo ambayo kama inavyoonekana. Nyingi sana zinakuaga zinazingua. Haya, kwa mfano kama hizo huko za mwanzoni nyingi unakuta mpya mpya. Kingine kuna hizi hapa Terra USD na Terra Classic hizo ambazo zina nani? Wengine hao wanajiita Luna. Kwa hiyo hizi ni zile ambazo zimefanyaje, zimeshinda. Maana yake wanaweza kaga kama 30. Hawa ndo losers. Kwa hiyo hawa waliogeni unakuja kukuta wana rangi ya kijani, lakini hawa walio lose wanakuwa na rangi nyekundu. Kwa hizi ndo walizo lose. Umeona hii ime lose 94%. Maana yake hapa hii ilikuwa kama ni 0.01, yani senti moja, sasa hizi ipo senti 0.1 huko. Kwa hiyo kuna hiyo Node, Metaverse Pay, umeona? Yani coin ni nyingi sana. Kwa mimi siwashauri sana sana mingie hizi. Hizi unaziona zinavyo lose hizi asilimia, maana yake hizi nyingi huwa watu wanazichezea. Yani kama wanagambo, yani huko kuna watu kama wanagambo. Kama unapenda kugambo unaweza ukaingia na ukaenda kununua kwenye kuna baadhi ya sehemu ambazo hizi, kwa sababu hizi nyingi unakuta zipo kwenye nani? Kwenye network ya BNB. Nyingi zinakuwa kwenye network ya BNB na hata Ethereum zinakuwepo sometimes. Hebu tuangalie. Hii hapa umeona Smart Chain, BNB Smart Chain kama nilivyokuambia ni network ya BNB. Na kama hapa unavyoona, umeona hizi. Hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakwambieni. Sawa? Umeona hii jinsi ilivyopanda. Hii ni sudden movement. Kwa hiyo be very careful. Yaani kutoka hapa mpaka hapa tu hii ni drop ya hatari. Kwa hiyo kadiri inavyoenda hivi umeona zipo, unaweza kukuta muda wote zikafanyaje. Na kingine kuna kitu kinaitwa coin split. Yaani muda mwingine coin ile wanaigawanya. Kwa hiyo wakigawanya nayo ina mtindo wa kuongezeka kama hivi, lakini sio zote. Kuna zingine zikigawanywa zinaongezeka, kuna zingine sio lazima zigawanywe ziongezeke, zingine zinakuwa watu wanazichezea zinakuwa kwenye pump and dump. Haya, kwa hiyo tumeshaona hizo coin zetu ambazo zime kugain gain na loser na hivyo. Kwa hiyo tunakuja kuangalia cryptocurrency what. Hii ilikuwa ni ile page, hii ni ile page ya pili ambayo nilikuwa nimeifungua kule kuhusiana na zile coin. Haya, haina shida. Kwa hiyo kitu kingine ni nini? Hapa utakuja wa kuona watch list, portfolio, category, DeFi, decentralized finance. Kwa hiyo ni vitu vile vya kawaida tu ambavyo vipo, mtu wote ambaye anaweza kunini. Kwa hiyo kikubwa mimi siwashauri sana sana muingie kwenye hizi coin ndogo. Labda ukishaingia na ukishakuwa kwenye hii game muda mrefu kidogo, utakipata uzoefu. Ukiingia huko haina shida, lakini kwa saizi achana nako. Yaani usiguse kabisa, yani nakushauri. Haya, kwa hiyo tumeshaona hii ni coin market cap jinsi ilivyo na exchange, cryptocurrency, NFT, Graviton watchlist. Tuliangalia hapa kuna ranking recently added. Kwa mfano kama tukiingia kwenye hizi zilizoongezwa saizi, kwenye zilizoongezwa saizi unakuta kuna hizi hapa. Hizi ndo zimeongezwa ndani ya muda mfupi. Maana yake SGMT Super Step, kuna wengine nao wameiga GMT crypto nini sijui koi Kaminu, yani kila mtu ambaye ana Coin zake anaweza akatengeneza akailist, maisha yakaendelea. Kwa hiyo ndo hizo hapo zinakuwa. Kwa hiyo haya ni masoko, humu ni sokoni unakokuona. Yaani sasa sana umeenda sokoni kuangalia bidhaa au kwenye supermarket. Kwa hiyo kuna kila aina ya bidhaa, wewe mwenyewe tu unaangalia ni bidhaa gani ambayo inakufaa na unayohitaji. Hizi huku zinakuwa ni habari tu ambazo zinapita. Ndio tuangalie kitu kingine. Kuna hizi NFT. NFT hazina issue sana sasa hizi tunaangalia crypto. Exchange nazo hazina issue. Hii My Diamond ni unaweza uka earn, lakini hizi mimi nishai kuzinini sana, lakini hazina issue yoyote, naona zinazinguaga tu. Basi kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, ile ni soko la kwanza. Kuna soko lingine linaitwa CoinGecko Exchange hapa. Kwa hapo yote ni masoko ambayo unaweza ukaingia, na hii CoinGecko yenyewe ndio ilianza, alafu baadaye ndio ikaja ile CoinMarketCap. Kwa hiyo hii CoinGecko yenyewe ni wa kwanza kabla wale CoinMarketCap. Kwa hiyo sasa hizi CoinMarketCap ndo wanakimbiza. Wamelishika soko, almost kila mtu anakimbilia kule kuangalia. Kwa unakuta hii hapa CoinGecko nayo ni sehemu ya masoko kama soko, yani kama masoko yote. Kwa hapa wameanza na exchange moja kwa moja, zile ambazo zinakuwa trusted. Hiyo kuna Binance inaongoza, FTX ya Sam, KuCoin, Coinbase Exchange, Huobi, Kraken, Crypto nini. Hizi ni zile exchange ambazo watu wanazitumia. Kwa hiyo kibongobongo sisi mara nyingi watu wengi wanapenda kutumia Binance, FTX bado haijawa kwenye nani. Na ukiangalia hapa kuna centralized kwa chini, hizi zote maana yake zinamilikiwa, lazima uprovide nani. Lakini kwa mfano kama KuCoin ni centralized, lakini unaweza ukaingia na usi nani, usiweke zile details zako. Gemini, MEXC, BitMEX, yani hizi zote ni exchange. Zipo nyingi yani, Hotbit. Zipo nyingi ambazo unakoweza kwenda kubadilishia pesa yako. Kwa hiyo watu wana nani? Paribu nini, zipo karibia almost 500. Kwa kila na ni biashara kubwa sana watu wanafanya hizi. Kwa mfano kuna hii Uniswap. Umeona hizi, unaona kama kuna utofauti centralized na decentralized. Yes, hizi centralized na decentralized bana yake moja huwezi kutumia mpaka uweke, yani mpaka uweke vitambulisho vyako, lakini hizi ambazo zimeandikwa decentralized unaweza kutumia. Tutakuja kuangalia maana exchange baadaye. Hapa tulikuwa leo tunaangalia tu masoko. Tulia, au leo tunaangalia masoko. Hizi exchange tutakuja kuzicheki siku nyingine. Kwa hiyo kama unavyoona hapo jinsi ilivyo, hii nayo haina tofauti, haina tofauti na ile nani, na ile coin market cap. Kwa hiyo hizi ni zile ambazo ni decentralized. Kuna Uniswap, kuna Curve, PancakeSwap, Dodo, Uniswap, sijui nini. Haya, kwa hiyo tuingie kwenye mziki wenyewe, tuone zile coin zetu na nini na zinafanyaje kazi na anawezaje na wewe mwenyewe kuweza kupata vitu vyovyote kutoka kwao. Kwa hizi exchange ukiona unataka kuangalia price hizo imepanda au imeshuka, hizi ndio sehemu za kuja kuangalia na sio sehemu nyingine. Na exchange ambazo maarufu ni kama tatu hivi. Kwa kwanza CoinMarketCap, ya pili CoinGecko, ya tatu inaitwa nomics.com. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia tu hizi mbili au tunaweza tukaangalia hata zile zote. Kwa ni hizi umeona? Yaani hazina tofauti sana. Ile hii hazina tofauti sana. BTC hiyo hapo, ETH thamani ya Ethereum, USDC, Solana, Dogecoin hiyo hapo, Shiba Inu hiyo hapo. Unaona? Na huku mwanzoni kwa zina coin zake Aave zimepigwa ngapi? Mpaka 100. Yaani hapo mwanzoni ni 100 bora. Alafu baadaye unaingia ya pili kuelekea 100 bora. Kwa lakini zina utofauti, unakuta kwa mfano kila exchange hizi range za coin inategemea na jinsi zinavyofanya calculation. Haya. Na hizi nazo hivyo hivyo zipo exchange sijui nini nini, kuna vitu yani vinafanana vile vile tu. Nyingine inaitwa NOMICS hii hapa.
Kwa hiyo hapa inaitwa NOMICS, nayo hazina utofauti. Hizi ni sehemu, yani hizi ni sehemu za kwenda kuangalia soko la crypto lipoje, coin zimefanyaje, zimepanda, zimeshuka. Kama coin zimeshuka unatakiwa ufanyaje, kuangalia na kila kitu. Kwa hiyo hizi hazina unani sana. Hazina labda vile vitu vingi sana, ni kwenda tu kuangalia na market jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo zitakuwa zina tofauti, labda unaweza kuwa na utofauti labda kulingana na coin nyingine, market moja au tuseme soko moja kwenda soko lingine, lakini karibia vitu vingi vinafanana. Yani almost all the things vinafanana. Kwa hiyo umeona eh? Na hii hapa umeona jinsi ilivyo. Kwa hiyo utakuta hapa system yao kidogo hao wana utofauti, unakuta hii wameweka kuna kidude hiki hapa kama tangazo hapo lipo. Lakini vitu vingine ni vile vile. Cha kwanza market cap, hizi coin zote unaona hii 300, hii 600, hii 66 bilioni. Kinachofuata ni price ya masaa 24, mara nyingi inakuwa ni exchange ya price ya masaa 24, alafu inafuata masaa hii ni price ya, hii ni price unaona ni sio volume, hii ni price, sio ile volume au price changes. Kwa hivyo kunakuwa na price alafu kunakuwa na, yes, kunakuwa na price alafu kunakuwa na hizi change. Wao wameziweka pamoja, wale wengine walikuwa wanaziweka pembeni. Unaona? Na ukiwa unaangalia kwenye PC au kwenye computer zinakuwa tofauti na hizi kidogo kwa sababu ya Sims unaona inaiweka lakini zile computer zinazispread. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi, haya ni sehemu ya masoko ambayo tunaweza tukaangalia coin zetu. Kwa hiyo guys, have a nice day, na somo la leo ndo linaishia hapo. Tumeona cryptocurrency ni nini na tumeangalia baadhi ya masoko ya kwenda kuangalia hizo coin zetu. Na kwa mfano hapa unaweza ukachagua jinsi gani ya time ya hizo na nini jinsi zilivyokuwa. Hebu ngoja turudi tuingie kwenye coin market cap, tuangalie coin moja hapo. Kuna kitu nataka niwaelekezeni kidogo kabla sijafanya mambo mengine. Kuna kitu kimoja hivi, na hebu tuangalie coin gani. Okay, tuingie kwenye BNB hapa kidogo ili muweze kuelewa na nyinyi kidogo tu. Kwa hiyo kwa mfano kama umeingia hapa kwenye coin, unakuta kuna baadhi ya vitu ina ranking, price pamoja na nini, na hii hapa exchange ndani ya masaa 24, price iliyopanda, iliyoshuka, high na low. Kuna more statistics lakini hatuna haja nazo. Alafu inakuwaga na nani? Okay. Kuna link hizo website. Hii ni kampuni ambayo inafanya audit, inakagua kama hizo coin zako zipo vizuri. Kuna tax. Kuna overhaul, kuna market, kuna history. Kwa hii overview, market na history. Na hawa sasa kuna kitu nitaka nikuonyesheni, naona data zimeanza kusoma. Hazionekani vizuri, lakini nilikuwa nataka nikuonyesheni jinsi hiyo market jinsi ilivyo, price yake. Kwa hapa kuna inaonyeshwa katika mfumo wa price, bei pamoja na market. Market cap ni kama tusemeje kwa Kiswahili market cap tutasemaje? Ni kama ile pesa ya juu ambayo ipo kwenye soko. Yaani thamani yake, yes, tuweke thamani yake ni watu wangapi. Huku chini watu wana discuss tu, wanapiga piga ma story. Mwe makini mkiwa mnaingia huku kuangalia hizi, msiwafuatishe hawa watu. Huku utakuta watu wanatoa ili mradi, watu wengine wako coin zao wanakuambia ununue hii, ununue hii. Ukiwafuatisha utakula za uso. Na kama hapa inakuonyesha ukiwa na BNB moja unaipata kwa dola ngapi za Kimarekani, ambao ni sawa na price tu. Kama ukiwa unataka kujua mimi nikiwa na dola hizi nitapata BNB ngapi, BNB ngapi? Kwa hiyo unakuja hapa utaandika hapo labda mimi na dola 100 nitapata BNB ngapi. Kwa hiyo zinakuonyesha kwamba ukiwa na dola 100 utapewa kiasi gani cha BNB. Hizi hapa. Umeona? Ukiwa na dola 1 toa hapa Dola 10 hiyo. Ukiwa na dola 1 unapata 0.0046 amount. Kwa hiyo ukiwa na hela yoyote ile una uwezo wa kununua coin ukiwa na pesa yoyote ile. Kwa mfano mimi labda na buku au na 500, unaona unapata. Ukiwa na senti moja, unaona unapata. Yaani kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza kununua kiwango chochote unachohitaji wewe ukiwa na 1000, ukiwa na 2000, 3000, lakini kwenye ununuaji unakuta wengine hawakuruhusu labda ununue zaidi ya kiwango fulani. Na huku kuna price change, volume, market dominance ina dominate 4%. Hivyo vitu vingine. Trending coin ndio hizo hapo, kuna Stepney, GMT, Classic, Shiba Inu. Hapa maelezo kwamba hii coin ilianzishwa lini, zipo ngapi, inafanyaje kazi hivi na hivi na mbwembwe mbwembwe zingine nyingi tu. Okay guys, nahisi mtakuwa mmesha enjoy. Mkiwa mna swali lolote mnaweza mkauliza mpaka hapo.